Kwa mujibu wa mashuhuda kwenye ajali hiyo, wamesema gari hilo lilikuwa likitokea upande wa Chake Chake kuelekea Konde. Walifika katika eneo hilo walikuta gari hilo likiwa limelala baada ya
Katika maeneo ya tukio nimeshuhudia dereva yupo katika siti yake ya mbele amebanwa, kusema kweli yupo katika mazingira tatanishi kweli kweli. Nimeshuhudiwa katika shughuli za uokozi, katolewa ndani ya gari ile pale akaingizwa katika gari ya open body, ikasubiriwa gari ya ambalesi kufika, akachukuliwa na kupelekwa moja kwa moja katika hospitali ya Kinyasini.
Gari imepinduka katika eneo hili. Nilipokuja hapa nimesikia kwamba dereva amekufa. Kwenye gari walikuwepo watu wawili, dereva amekufa, mwenzake katika mkono na mguu.
Akizungumza mara baada ya kupokea mwili wa marehemu huyo na kuufanyia uchunguzi, daktari dhamana wa hospitali ya Kinyasini Dr. Bedui Nasoro Mbaruk amesema walipokea mwili wa marehemu ukiwa na majeraha ya nje na ndani mwili, jambo ambalo lilisababisha kifo chake.
Mwili wa marehemu unaojulikana kwa majina matatu ya Nasoro Fatawi Idi, ana miaka 25, Mshirazi wa Machomane, Chake Chake, Pemba. Mwili huu uliletwa ukiwa umekufa tayari, kuwa akiendesha gari la kuchanganyia zege ambalo wanaliita mixer. Gari hii ilimzidi na kupinduka na kumbana dereva katika sehemu ya kifua na kichwa. Baada ya uchunguzi wa kidaktari ilibainika kwamba chanzo cha kifo cha marehemu ni kupata majeraha makali makubwa katika kichwa pamoja na kifua.
Naye.
Daktari dhamana wa hospitali ya Micheweni Rashid Daudi Mkasha ambaye amepokea majeruhi wa ajali hiyo amesema mara baada ya kumfanyia uchunguzi amempeleka hospitali ya mkoani kwa ajili ya uchunguzi na matibabu zaidi.
Tunakiri kupokea majeruhi mmoja ambao kwa jina anaitwa Joseph Ortanatus Kamugisha. Huyu ni mkazi wa Machomane. Lakini once ilikotokezea ajali sehemu za Chamanangwe, walipopita askari wakamuona, wakamleta kwenye hospitali yetu hii. Sasa walipomleta kwenye hospitali hii, baada ya kumfanyia uchunguzi kwamba kwenye mfupa wake mmoja ule umekatika, lakini pia kuna kadi fragment. Kwa hivyo moja kwa moja kutokana na hali hiyo ya majeruhi hiyo, ikabidi tumpeleke hospitali ya mkoani kwa madaktari bingwa wa mifupa kwa matibabu zaidi.
Kutoka hapa kisiwani Pemba, mimi ni Suleiman Rashid Omar wa ITV.